Habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka jijini Dar es Salaam. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni imetoa kibali cha kuchapisha gazetini wito wa kumuita aliyekuwa mkuu wa mkoa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda mahakamani pamoja na kubandika wito huo katika nyumba na makazi yake jijini Dar es Salaam na kijijini kwao Kolomije Mwanza, kwa lengo la kumpa taarifa ili ahudhurie kesi hiyo iliyofunguliwa dhidi yake na mwandishi wa habari Saed Kubenea kuhusu matumizi mabaya ya madaraka. Hatua hiyo inakuja baada ya Paul Makonda kushindwa kuhudhuria mahakamani na ndipo mahakama imetoa kibali ili iandikwe tangazo katika magazeti yote siku ya kesho, lakini pia kuandika wito na kubandika katika makazi yake kusudi taarifa iweze kumfikia Paul Makonda naye aweze kuhudhuria mahakamani kujibu tuhuma hizo dhidi yake. Paul Makonda anakuwa ni kiongozi wa pili kufikishwa mahakamani kwa awamu hii ya sita. Utakumbuka mwanzoni mwa mwaka 2021 mkuu wa wilaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alifikishwa mahakamani kwa tuhuma nyingi zinazomkabili na baadhi ya tuhuma zimeshatolewa hukumu yake. Tayari amehukumiwa miaka 30 jela huku akisubiriwa na shtaka la kujibu, miongoni mwake likiwa ni matumizi mabaya na utakatishaji wa fedha. Jina langu ni Billy Daima. Hii ni Mandai TV.